Mwenye uwezo wako wa kushawishi pesa, mimi sina shida ya pesa. Mimi nina shida ya kumuona mwananchi wa Kiteto akijivunia mimi kwa kumletea maendeleo, akijivunia Pastor Kong'oke kwa kumletea maendeleo na ustawi uliokuwa sawa. Tukatengeneze usawa, tukatengeneze haki ziishi kwenye maisha yetu, ila tusikae tukawa tunadanganyika, tusikae tukawa tunaendelea kuzivumilia ahadi ambazo hazitekelezeki. Leo hii mgombea wa CCM hapa nikisimama naye anaweza akakimbia hapa, anaweza akakimbia hapa, kwa sababu maswali yote ninayojiuliza majibu hata yeye anaweza akawa hana.
Wanatoa pesa kwa ajili ya miradi, lakini miradi ile haiishi, miradi inatelekezwa, alafu bado hao hao wakirudi tumefanya. Kwenye uongozi wa Chadema tumeweza kujenga shule ya msingi ya sekondari Kibaya. CCM walikuwa hawajafikiria hilo. Kwenye uongozi wa Chadema tumeweza kujenga shule ya msingi ya Ngarenaro. CCM walikuwa hawana hilo, walikuwa na shule ya Kibaya tu. Kwenye uongozi wa Chadema tumejenga shule ya Boma. CCM hawana hilo. Kwenye uongozi wa Chadema tumejenga ofisi ya Kibaya. Leo hii ukienda unakuta pale wamekaa na vitio vyao. Sisi tulioumia tuko pembeni, tumewatengenezea. Kwenye uongozi wa Chadema jengo la community limesimamiwa na uongozi wa Chadema. Kutoka tu kuna nembo ya kijani pale, wachagueni tena, wataangalia stendi ni ya nani. Na stendi nayo wanaipiga nembo ya kijani. Uwanja wa mpira wanaipiga nembo ya kijani. Kwa hiyo kazi yao ni kuchukua mali zinazotoka kwa wananchi, wanarudisha kwao, wajinufaishe wao na familia zao. Nyinyi wengine ambao hamna kazi CCM mtajua wenyewe.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimekubali hata kama ni mgombea mmoja kitasimama naye na kumnadi, na hatujitoi na tutapambana mpaka dakika ya mwisho. Akaona sasa biashara yangu imeisha. Nyie makatibu wa kata, chukueni pikipiki hizi. Lakini barabara yetu kutoka lami pale nako mpaka kufika hapa kwa pikipiki alizoleta Kiteto zingesogeza sehemu kubwa sana na watu kupata huduma iliyokuwa imetukuka kuliko kutuletea pikipiki. Unaleta pikipiki alafu hujui mtu aliyempa pikipiki kama anajua kuendesha. Umeleta vifo Kiteto na sio kuwaletea zawadi.
Tukiendelea kuwaacha watatunyanyasa sisi na vizazi vyetu. Nafasi pekee tuliokuwa nayo ni ya uchaguzi. Na kwa nini tupige kura kwa hawa wenye viti wa vitongoji? Wenye viti wa vitongoji hawa ndio mzizi wa mbuyu. Jamani, mbuyu si mnaufahamu? Sasa mbuyu ili uweze kuuangusha kiurahisi inabidi ukate mizizi yake. Namna pekee ya kuwaangusha hawa mabwana ni kukata mizizi ya mbuyu. Na mizizi hii ya mbuyu ni hawa wakina Bakari Kidevu, wakina Shamdaila, hawa wakina nani huku, kina Shabani. Hawa ndio watu wa kuondoa, wakina Athmani Yusufu. Makamanda Peoples.